Mambo kati ya Diamond Platnumz na Mbosso yanazidi kuwa moto kwenye mitandao ya kijamii, okay? So Diamond Platnumz wameingia kwenye ugomvi mkali sana pamoja na Mbosso baada ya Mbosso kuweza kutoka WCB, okay? So wiki iliyopita tuliona Baba Levo alienda kwenye mitandao ya kijamii akaweza kupost post ikionyesha Diamond akimsaidia Mbosso kuandika wimbo yake ya Power ambayo ilienda ikatrend na ikafanya vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii. Lakini hiyo jambo ilienda hivi hivi ikawakera watu wengi kwa sababu kama umemsaidia mtu kuandika wimbo yake, kwa nini uonyeshane kwamba umemsaidia? Kwa sababu wasanii wote huwa wanasaidiana kuandika wimbo. For example, msanii akikuja na idea ametengeneza chorus, wanasaidiananga kuandika hiyo the stanzas za wimbo na kadhalika. So Mbosso jana kwenye mitandao ya kijamii alienda kupost akiwa na promote wimbo yake ya Power bado tukaona Baba Levo akikuja pale na kucomment kumwambia Mbosso kwamba arudishe verse yao ambayo ilifanya wimbo yake ifanye vizuri, okay? Na tunajua Diamond Platnumz alikuwa amesema kwamba amemkataza Mbosso awache kuingilia mambo yake na Mbosso, na yani aanze kuingilia mambo ya Mbosso, na Diamond akasema itakuwa imekoma hivyo, lakini Baba Levo kuenda tena kuanza kumuingilia Mbosso imezua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii. So Mbosso alikuja pale akaweza kucomment mazito sana kwenye post ambayo Baba Levo aliweza kucomment, na akasema kwa machungu sana kwamba yeye ni wimbo ngapi amemsaidia kuandika Diamond Platnumz na hakuwahi weka public. Yeye ni wimbo ngapi amemsaidia wasanii wengine wakubwa kuandika, na wasanii kama kina Rayvanny pia wamemsaidia kuandika, na yeye pia amesaidia kina Rayvanny kuandika wimbo, lakini hawajawahi weka public. Na kwa nini yeye wakati amesaidiwa kidogo kufanya verse yake kidogo anawekwa public na kuanza kufuatiliwa hivi sana, kuingiliwa zaidi? So vita imetanza zaidi kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi baada ya Diamond kukuja na kucomment, kujifanya mzuri na kujifanya yeye hajahusika kwa hiyo vita ambayo Mbosso ameweza kuanzishwa nayo na Baba Levo. So Mbosso alikuja akamjibu Diamond Platnumz kwa machungu akamwambia, bro, wewe ndio ambao unachangia hii maneno, kwa sababu ukitaka haya yaishe utamtafuta Baba Levo kwa simu umpigie na umwambie haya yaishe, kwa sababu haiwezekani unamwambia yaishe alafu tena unakuja kucomment ukiwa unacheka kwenye comment section na Baba Levo. So Mbosso alimrushia Diamond Platnumz jiwe moja nzito hivi kwenye comment section ambayo imemfanya Diamond Platnumz ameweze kunyamaza, okay? So kuna tuhuma mpaka sasa hivi ambazo zinaendelea kutembea kwamba nyimbo za Mbosso zimekatazwa zisichezwe kwenye Wasafi TV ambayo ni TV station ya Diamond Platnumz pamoja na radio. So sasa hivi kuna vita mkubwa ambayo inaendelea kati ya Mbosso pamoja na Diamond Platnumz. Lakini mimi pia wacha niweze kutoa maoni yangu kwamba sio vizuri chenye inaendelea pale kwenye management ya Diamond na Baba Levo, okay? Kwa sababu wasanii kama kawaida wanasaidiananga kuandika wimbo, na msanii akisaidiana kuandika wimbo hauna right ya kwenda kupost kwamba wewe ndio ulimsaidia kuandika hii verse ama nini na kadhalika, kwa sababu hata wewe huwanga unasaidiwa kuandika wimbo kama msanii, lakini wenye wanakusaidia kuandika wimbo hawajai kuja waseme hii wimbo ambayo imetrend ama imefanya vizuri ni mimi nimemsaidia kuweza kuandika. Na issue ya Baba Levo, Diamond Platnumz akiamua kuweza kumkataza Baba Levo, Baba Levo atawacha hiyo maneno instantly, lakini Diamond Platnumz ni kama anasherehekea hiyo maneno ya Baba Levo, Baba Levo kufanya na amkataze serious. Ndio kwa maana Mbosso amemkujia akamwambia kwenye comment kwamba wewe ukimkataza Baba Levo ili awachane maneno kiserious, atawacha hii maneno kiserious na atakuwa serious, kwa sababu Baba Levo amekuwa ni chawa wa Diamond Platnumz for many years na amekuwa akimusikiza Diamond Platnumz sana, na watu wengi wamejijazia kwamba ni Diamond Platnumz ndiye anamtuma Mbosso na anakuja kujifanya kwamba sio yeye ameweza kumtuma Mbosso. Sijui maoni yako ni yapi kati kwenye comment section, jinsi Diamond Platnumz ana behave pamoja na Baba Levo. Unaweza ukatuachia hapo. Till the next time, Jack Blue Africa, tukae pamoja TZ.